Mtakuwa hai ndani mwangu. Sasa nataka kuuliza, wale watoto wadogo wanakufa wapi? Eh? Nakuja kwa sababu kwenu watoto wadogo wanakuwa wanakufa. Sisi hatuli, tunakula mwili wa Yesu tupate uhai na uzima. Tunakula uhai mwili wa Yesu ili bado nakuuliza, mbona hapa mtu anapewa biskuti anapona ugonjwa wake hapo hapo? Mbona anapewa pera? Mwili wa Yesu sio kile unachokibeba. Mwili wa Yesu haya yote tunakula kupresent. Na maji unayouliza, maji mwanangu. Unasema maji, maji haya hata yale tunayoombea. Haya nishasema ni simbo tu. Haya ni kama college. Imani ya watu wote imeshuka saa hizi, wanaona nini la Yesu. Kwa hiyo maana tunasema ndio na maji yaombee ili katika kuomba yakutie nguvu zaidi. Lakini yale maji sio kitu kama neno lililo pale. Neno ndio kwamba ndio kila kitu. Waefeso 4:26 inasemaje? Kwa hiyo neno ndio linasimama badala ya Kristo, na neno linasimama badala ya vitu vyote vilivyo duniani, kwa sababu imeumbwa katika neno, katika neno. Kwa hiyo unaposema maji, unaposema nini, ni vitu vinavyomwakilisha Roho Mtakatifu. Sawa mwanangu? Inasemaje Waefeso?
Waefeso 4 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, muwe na hasira ila msitende dhambi.
No, 5:26.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Makofi. Alisafisha na kutakasa katika kwa maji. Maji ni tunaongelea ili kujenga. Na mimi nakuuliza, mnaposema damu ya Yesu, kuna kanisa la Mungu vita ilipotoka hii. Ndio la mama madam ndio kwa zuri. Wao wanachukua maji, anaenda kwa mchungaji, anasema mtayaombea shughuli na hela, wakiamka asubuhi kwenda kuchukua, mafuta yameshakuwa damu kama ya binadamu. Sasa ameweka nini? Hapo hiyo maji inajaa kwamba maji yana nguvu za nani? Nikamuuliza, ushaona maji yanafanya chochote? Akasema, sasa tunaoga, tuna wakati mwingine unakuta kwa perfume maji ya damu. Nikamwambia ndio maana amekuja hapa ametangaza tu jamaa ambaye anaenda machinjioni, anunua kadumu kamoja, anatengeneza milioni 2. Yakaa tu hapa boda boda 10,000 na kurudi. Damu machinjioni anawekea malita na digrii anaenda mtu mbuzi tu pale. Halo. Iwe. Yale kupona ndio kwa kupiga hakuna. Yeye anaenda machinjioni pikipiki, anaambia maji alale nayo, na vitu pale na digrii ndio imekaa vile. Usiku asubuhi kwenda kuomba, ile kuta maji yameshakuwa mekundu yote. Wanaanza kunywa wengine wanajioga, jamaa anakaa pale. Kumbe ni hapa kama mimi sasa kuna watu, sasa kuna wafu, sasa kuna ng'ombe aliyekufa barabarani. Ulimwangalia mwanangu, nitapika ulipoisha kwa madhabahu ya shetani. Hello? Eh? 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 Mwanangu, mambo yote yako katika neno. Neno. Hata hii biskuti tuliyoandaa, tumeiandaa, imeandaliwa kumwakilisha Yesu kwa mwili wake katika neno. Hivi ndio maana biskuti tu. Wamenunua sio kwa nani hapa wameleta ni neno. Kinachomata tuko pamoja, si biskuti. Ni uweza wa Mungu unaokava hii. Hata wewe ulivyo hivyo, si kitu mbele za Mungu kilicho ndani mwako. Kwa mchungaji, askofu, bishop, jiite cheo, nabii na kiongozi, kuwa na kanisa branch sehemu zote, kuwa na kanisa la watu wengi, si kwamba umeitwa na Yesu. Kilicho ndani mwako. Msiniamini kwamba mimi mwana wa Mungu, amini tu kwa sababu ya kazi yenyewe. Alikuwa anajivunia kazi. Yohana 14, 14, 10, kuanzia mstari wa 10 na 11. Yohana 14, 10, 11. Na Yohana 10:36 na 7. Kisha kwa anajitambulia, anaomba Baba ndiye amwakilishe. Kazi zake Baba azihakikishe, azitetee. Some hapo kidogo. Unaona hii biskuti mwana? Simama wewe binti.
Unaona hii biskuti? Simama. Simama. Unaona hii biskuti?
Ndio.
Hii ni biskuti. Ina aina mbili. Angalia, kula. Kuna chochote huko? Si biskuti amekula? Si biskuti amekula mama yangu. Ni biskuti kama kawaida. Lakini kinachohitajika ni neno lenye uhai. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwenye uweza. Ulisema atakayekula mwili wangu na kunywa damu yangu atapata uzima wa milele, na Roho wako atashuhudia katika kweli kwamba Yesu alifufuka. Huu ni mwili wa Yesu. Na tofauti, huu ni mwili wa Kristo. Abagezi mtu Bwana. Nafikiri umenielewa mwanangu.
Ndio mtume.
Kava ni neno, kilicho ndani Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Mbarikiwe sana.
Kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena.
Mbarikiwe. Mama, amini kaa hapo hapo, moyo wako mtumainie Mungu, jitakase, jisafishe, omba neema ya kutenda dhambi tena. Hakuna mwanadamu ambaye atende dhambi, alisema Mfalme Sulemani sura ya 8 katika Wafalme wa Kwanza sura ya 8. Lakini tunaishi kwa neema ya Kristo na imani tuliyo nayo kwake. Haleluya. Hakuna mwanadamu asiyetenda nini? Lakini mwanadamu akitenda dhambi akarudi kwa Bwana, Mungu amsamehe dhambi ya nyuma. Ezekiel 18 mstari wa 18, tusimamie huo huo. Tupe Ezekiel 18:18 hadi 19 ili tuhutubie kwa kumjibu huyo binti swali lake na lenyewe.
Ezekieli sura ya 18 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi na kumnyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake, tazama atakufa katika uovu wake.
Ndio.
Lakini nyinyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa.
Amina.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye.
Ndio.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Ndio. Ndio.
Lakini mtu mbaya akigaili na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa.
Amina. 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 Amina.
Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake.
Makofi Bwana, mnashakashaka nini? Halo? Halo? Anasema moja zote. Kwa hiyo jiamini, kabidhi Mungu maisha yako. Anza kuomba na tule mwili wa Yesu. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Maskini uje Roho Mtakatifu, Ekaristi ni chakula bora. Yesu Kristo akaa ndani yake,
Wakorintho wa kwanza na nini? Zaburi ya 51 mstari wa 13 inasema, nami nitawafundisha wenye dhambi waje kwako. Napenda sana. Nipe. Wakorintho wa kwanza, Zaburi ya 51 mstari wa kwanza tunasemaje?
Zaburi ya 51 mstari wa 3,
13, 13.
neno la Mungu linasema, Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Anawasubiri msalabani jamani. Anawasubiri msalabani. Na ni kwa damu yake na kwa mwili wake tunatakaswa. Kazi yako wewe sio, ndio maana nawaambia kila siku mimi akija Muislamu au mashehe, kama mashehe walikuja hapo. Wala nafurahi sana mpaka tu na nguo hela nawapa. Sijawatoa kwa dini zao za Kiislamu wala nini. Nawaambia nafurahi kama hawa maji hao. Mimi nafurahi hawa. Kutafuta visamaki vinene vilivyokuwa vimesheheni vimetafuta wavu. Nikiwa vimekuja kwa Bwana, furaha kwangu kwa Mungu aliye hai. Wale waliokuwa wanampinga Kristo, waliokuwa wanamkataa Kristo, wanakuita wewe kafiri. Leo tuko zizi moja. Kondoo na mbwa mwitu wanakula, simba na ndama wako sehemu moja, mbwa mwitu na kinono wanalishwa zizi moja. Hii ndio injili ya Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo. Sisi wanadamu wana wa Mungu hatusomi neno kutafuta chakula, tunatafuta neno kutengeneza maisha ya leo na ya kesho kusifiwana. Kasome hiyo Biblia uelewe. Kazi yetu sisi, damu ya Yesu iko kwenye kombe kuosha kila mtu mwenye dhambi. Mungu angalie dhambi ya kesho, anaangalia na kuhitaji nini kwa sasa hivi. Yule mama ukisoma hiyo Yohana sura ya 8, yule mama wakati wanampeleka, nikusaidie. Wakati wanampeleka, Mungu anaangalia moyo. Sasa Mungu wote hata hapa walivyo hapa. So tumekaa hapa na kwaya. Tukianza kufunua mioyo, mnaweza mkachukua mama mkaanza kupiga wengine. Na wakati ulishangaa ndiye alicheza sana, na onengo mbamba ukachinja hapa. Kumbe aliyekuwa amekaa anasononeka akapita mbingu. Ndio akasema wa kwanza atakuwa na mwisho, wa mwisho atakuwa na wa kwanza. Yohana 8, mwanangu, walipompeleka mama mzinifu, Mungu, narudia, haangalii jana au baadaye, kwa sababu Mungu ni mtunga sheria na mwenye kufuta sheria. Ndio maana mswada umepelekwa bungeni, ukitoka unaenda kwa rais. Kabla hajaupitisha sio sheria. Rais wetu sisi ni Yesu. Mwanangu, msaidie vizuri. Bunge litatunga, litahangaika. Mama Samia anasema gongo yuzo usiku, shule mtaishia la 5. Utasikia ukiwauliza kwamba mlikuwa mmepinga. Ehe, la pili, makanisa ibada ziishe saa 1 alfajiri. Hamjajua Yesu ni nani. Ndio maana nimesema makanisa yangefundisha kujua Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu, hizi kelekele zisingekuwa zinakuwepo. Mmefundishwa kuuza maji, mafuta, mmefundishwa kutukuza wachungaji, kugusa viatu, kugusa madhabahu, unakuta umebeba mizigo mpaka mwenyewe umeshaanza kutembea hivi. Mmeiba vitu vya waume zenu mnapeleka makanisani, mmebeba mpaka magodoro. Sasa mifuko imeshatoboka, ndio mnatafuta Yesu. Hamkufundishwa Yesu ni nani? Mmefundishwa watu ni nani? Umeelewa? Hatukufundishwa Yesu ni nini, Mungu ni nani, Yesu. Yaani, hebu mwambie, huyu ni Mama Samia ni mfalme. Yesu ni mfalme juu ya mfalme bojo. Unaona? Wewe tuko siri. Mama Samia ana power ya kufanya vyote duniani. Lakini tukifika masuala ya kimungu mimi namzidi. Nisaidie. Kuna mengine atawewe. Ndio maana mfalme Ahabu, uangalie kesi ya Naamani, ni mkuu wa majeshi na vifaru na mizinga. Alikwenda kwa rais, rais alipiga kelele. Anasema mimi ni Mungu. Elisha akasema, alikuwa ni mtu Msukuma Elisha. Akasema zogoshi, mwambie aje hapa. Atajua kwamba kuna nabii. Na vifaru na mizinga. Rais alishindwa. Lakini kwa Elisha ukoma uliondoka. Anasema ukoma wako uondoke leo. Changamoto yako iondoke leo. Utakasike kama Naamani. Biashara yako itakasike. Shughuli zako zitakasike. Promotion yako itakasike. Barua yako itakasike ya promotion. Barua ya ajira itakasike. Ni neno tu. Kutojua Mungu ni nani, mfalme wa dunia ni nani. Awe ni Bush, awe ni Bill Clinton, sio na takataka. Wote hao wako chini ya Yesu. Na Yesu ni nani? Ni mtumishi wake. Tumeenda vizuri hapo. Ungesoma kujua Roho Mtakatifu ni nini, nawaambia kila siku. Kila bado kizazi kitakachofaidi Mungu ni hawa.
Hawa watoto sio sisi sasa hivi hatujajua bado, tunapikwa tu. Tunapikwa. Mimi naona hapa. Paulo alipohubiri Injili, walimkamata Waefeso sura ya pili. Waefeso wa Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 8 pale. Walimfunga gerezani kwa sababu ya kutenda maajabu na nini. Mtume Paulo alicheka, asema ijapokuwa nimefungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Kwa hiyo akiwa gerezani anaweza kutoa unabii, akiwa gerezani anaweza kuponya mtu. Huyu mama, simama wewe. Umesema kutoka wapi? Maswa, si ndio? Uliponipigia simu huko Odini. Umeelewa? Unakwambia mimba ya kutoa, si imeshaanza kumwagika, madamu yanatoka. Mimi unanijua?
Hapana.
Ulikuwa ulishawahi kuniona?
Hapana.
Namba ulipewa na nani?
Nilipewa na mdogo wangu.
Ehe. Nilipokuambia nagusa hilo tumbo narekebisha na kuachie. Mimi nilikuja Maswa.
Hapana.
Mbona kutoka Odini ukatembea? Hata kama nilikuwa gerezani, neno linaenda Maswa. Hata ningekuwa Rukapu, neno linaenda Maswa. Hata ningekuwa umenifunga, neno linaenda Maswa. Lakini rais wa dunia yote ile akishaingia Rukapu, hana power. Mwambie zako. Kiwatu hawaelewi hicho. Paulo alisema mmenifunga kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Angalia bosi zamani. Simama mkuu. Simama. Dada yake anaishi wapi? Uingereza, Marekani?
Anaishi Uingereza?
Ehe, angalia kama kesi ya bosi wangu mkuu wa immigration. Mimi dada yake namjua mkuu.
Hapana, hapana, hapana.
Nishawahi kumuona. Aliniomba nimwombee, si wewe?
Mimi mwenyewe nilikuomba.
Kama saa ngapi? Niko usiku kama sasa hivi.
Ndio, ilikuwa usiku.
Anasema wazungu, hebu nikuulize, wazungu wanadhani bingwa hawana vyeti vya feki vya kwetu baadhi yetu, si ndio? Wanamwambia hii mimba iko nje ya mfuko ndani ya kutoa. Sasa hospitalini, si ndio Dr. Rosa?
Ilikuwa sawa, ni sawa.
Ehe, kwamba mimba imekuwa vibaya, ili mama aseme kuishi, wazungu wamekaa jopo, atolewe mimba ili mama aweze kupona tena sasa hivi usiku, kwa sababu mimba iko nje ya mfuko na mama hawezi kusimama na yani analia. Aliponipigia nilimwambia sadaka zako zitaenda Marekani sasa hivi. Sadaka zako kiongozi zitaenda wapi? Nilimwambia yuko wapi wodi, nimwambia nipigie, nikaiwasha runinga nitaishura. Aliponipigia Shalom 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 unataka wapi? Wewe niambie shida yako. Mimi ni dada yake na afisa wa mkoa msaidizi Mwanza, Bwana Steve, nikwambie wameniambia niko modini, siwezi kufanyaje, hata kuinuka. Wamesema sasa hivi ndio wanajiandaa madaktari watoe mimba. Nikasema toki huyo mtoto kwanza ni miaka ijayo utamkumbuka huyo mtoto. Nikamwambia huyo mtoto hatoki na miaka ijayo utamkumbuka. Ila hapo hapo shika tumbo. Shika tumbo. Sasa mimi nauliza, mimi nilipoenda, huyu ni mke wake, huyu ni mke wake. Yule ni Marekani. Marekani ushawahi kufika wewe Msukuma, unajua Igoma na hapa. Igoma na mwisho. Igoma Kisesa hapa kwa Lucas. Kisesa. Sasa tunaongea Marekani wewe umetenda mwa Mchaga Mkuria na Mwaya mama Mkerewe. Msukuma baba Msukuma, sasa wapi na wapi? Ndio maana naambia Uingereza kuna nimeshaja Marekani ya Kisesa. Sasa neno likaja Uingereza. Sio kwa Mungu. Dakika hiyo hiyo mama nikasema no, una Mungu anasema yeye anaabudu si Mungu wake kwa Bushiri, si kwa Bushiri. Nikasema kwa Bushiri pambana naye. Mimi naongea Mungu anayemwabudu mdogo wako Steve. Wa Mungu wa Bushiri wameshinda, wewe kamata Steve umuone. Tumbo likageuzwa hapo wodini, mtoto akageuzwa. Nikamwambia mama, anasema nimeshangaa. Nikamwambia sio kushangaa. Amka utembee kwa jina la Yesu. Amka. Akasema unajua tena kutoka mbaya. Wazungu wamekataa. Akasema wazungu, kwani umenipigia mimi nategemea nini? Ningekuwa sijaona kinachotendeka ningekwambia usiinuke kwa sababu mimi sijalipa hela. Nyanyuka utembee. Akasema hello, hello. Wonderful. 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 Basi sasa mimi nikamwambia kiongozi, nikamwambiaje? Hebu waambie wazungu warudi, Waje sasa, kama itoe mimba, waje hapo wapime, wasitoe wala wasiguse, wapime. Nikamwambia Mama Lina, tengeneza service kwanza. Ni girasa hajaisha. Naona oh, yeah. Wazungu wanasema, wanashangaa mtoto yumo ndani amegeuka na yuko chini na miguu iko juu. Sasa ni neno lililoenda. Kwa hiyo hata sasa mimi nakuuliza, kwa nini mlikumpigia kamishna wa jeshi Tanzania nzima? Ni bosi. Ni bosi wetu. Lakini anapawa dunia, hawezi kutuma kule. Ndio maana nasema yeye ni mfalme wa tuende vizuri mpaka hapo. Nilikuwa nafundisha labda kama ukielewa. Yaani huyu hata ukimweka hapa, hata mimi hapo nasema nimeomba mtu anataka kibali, tutakuwa tunafunga mimba. Lakini kipewa kibali cha kufanya muujiza, mimi nitatuma tuambie kanisa asimame pale Steve mwenyewe aanze kuhubiri. Alafu mwambie Steve aanze kukemea, mtaona maajabu. Mimi niko hapa. Kwa hiyo nitalifunga. Tumalize hiki. Tumeelewa? Mliona vita aliyegeuza mimba ya mtu Ijumaa. Ile aliye kale kabisa yangu. Ile aliyegeuza mimba ya mtu ile. Ule aliyeubeba yumo. Yule Ijumaa alikuwa anapiga watu hapo. Mafuta, chumvi, kukanyaga madhabahu, kugusa, mwambie bure.
Kwa mafuta, chumvi, kanyaga madhabahu, kugusa bure.
Jina la Yesu tu.
Jina la Yesu.
Leo na mtoto tumboni.
Leo na mtoto tumboni.
Sema Yesu, muujiza huo nami napeleka huko tumbo hii.
Yesu, muujiza.
Sema pokea mama.
Pokea mama, pokea mama, pokea,
Endelea, endelea, endelea. Pokea. Shika sasa, hebu madumu hapa. Hebu madumu, nimeweka sehemu hapa chini. Unaona yuko hapo. Mtu anapiga mtu.
pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Endelea, sema mtume amenituma.
Mtume amenituma, pokea, pokea, mtume amenituma, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Muujiza. Cheze ehe. Wewe niambie wewe ni nani? Eh? Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini. Ehe, wewe ni nani unamtesa mtoto wangu? Tembea njoo. Kuja kwa sababu. Tembea uje kwa jina la Yesu. Kuja hapa. Sasa nauliza, hiyo mimba itaingiaje au itakuwaje? Peleka madhabahuni. Eh? Eti Ndio maana kwa mbele kanisa walipenda. Akamwambia tunaondoka choka kwa siku. Eh, sasa Kwa elimu yake ndio hivyo. Eh? Sasa ukiangalia hii kesi, huyu ana miaka 8 hajawahi kupata mtoto tumboni, si ndio? Kaletwa hapa kaombewa, kaombewa, unaona leo sifa na utukufu wa Mungu kapata mimba. Swali linakuja sasa. Unaposema maji, unaposema nini? Ni vitu vinavyomwakilisha Roho Mtakatifu. Sawa mwanangu? Inasemaje Waefeso?
Waefeso 4 mstari wa 26 neno la Mungu linasema, muwe na hasira ila msitende dhambi.
No, 5:26. Sawa mwana 5.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 neno la Mungu linasema, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Makofi. Alisafisha na kutakasa katika kwa maji. Maji ni tunaongelea hii kujenga.
Kinywaji kitokacho mbinguni, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, asema Bwana. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, mtaishi milele, Wote wameniona nimeenda hospitali.
Wamekwambia ndio hospitali. Wamesema?
Nenda hospitali wakaniweka figo kwenye figo cha mwezi ngapi?
Haya, kula. Asa ukila na kwa wai uzima. Mwamshe tena. Anasema ukila mwili wangu na kunywa damu yangu unapata uzima wa milele. Haya viungo vyote anasema vitatii na kunyenyekea. Achama! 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 Mwachie. Mwachie. Asante Yesu. Simama mwenyewe. Mwachie. Simama. Simama. Simama, simama, simama.
Mama. Yesu. Yesu. Mama. Yes. Asante.
Haya, simama. Simama mwenyewe. Simama, simama kwa nguvu ya Mungu. Njoo, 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 njoo. Tembea. Tembea, nenda kule, nenda mwenyewe, tuna kushika. Tembea, nenda kwenye mlango kule. Tembea kwa jina la Yesu, tembea, tembea, tembea. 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 Umekula mwili wa Yesu, upate uzima wa milele. Tembea. Njoo.
Baba. Asante.
Pepo wa mauti.
Asante.
Pepo la mauti. Toka kwenye mwili wako. Amekula mwili wa Yesu, anakuwa hai. Pepo la mauti. Out in the name. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Bye bye. Take it. Take it. Out, you sickness. Out. Out in the name. Out. Be free in Jesus' name. Tembea tena. Asante Yesu. Mwite. Pita tu. Hey, sasa name. Mwamshe. Sawa. Tembea mwenyewe. Take it. Take it. Take it. Shika tumbo lako hilo. Take it. Shika tumbo mikono miwili. Take it. Take it. Kwa kula mwili wa Yesu. Umetoka Dar es Salaam kote na magonjwa hayo, sio umekwambia uvimbe, sio na vitu gani? Yesu mguse. Shika tumbo hilo. Naona operation inaendelea kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu. Shika tumbo. Na hospitali wamemwambia uvimbe umeshakuwa, fanyaje sio? Nikamwambia panda ndege njoo. Yesu ataongea kwenye sherehe hii. Yesu anaongea kitu.
Siku ya leo Yesu anaongea kitu. Yesu, usiniangushe, usiniaibishe mtume wako, usiniaibishe Wilbard Mpapi, usiniangushe mtemwa. Kwako. Mrudishe, mrudishe. Na huyo mama arudi hapo. Baba, asante. In Jesus' name. Yaani kwaya ya hapa
Za saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2 na dakika 25.